Hii leo imekuwa siku kubwa sana kwa wale ambao wanatafuta kiti cha wenyekiti wa IEBC. Sasa mwenyekiti wa baraza la shule ya serikali Charles Nyachae amesema kuwa hatarajii kupoteza uhai wake wala maadili yake ikiwa atateuliwa mwenyekiti mpya wa tume ya IEBC, huku aliyekuwa msajili wa idara ya mahakama Anne Amadi akisema ikiwa atapata kazi ya wenyekiti wa IEBC anaamini kuwa Mwenyezi Mungu atamlinda na kumuongoza. Mwanahabari wetu David Muthoka anaangazia mchujo wa wagombea wenyekiti wa tume ya IEBC na jinsi walivyojibu maswali ya jopo la uteuzi.
High pressure institution.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Naivasha Abdul Kadir Lorot Ramadhan ndiye aliyekuwa wa kwanza kukumbana na maswali makali ya jopo lililopewa kibarua cha kumtafuta mwenyekiti mpya wa tume ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kwenye majibu yake, Lorot akiapa kutochukua hongo ya kiwango chochote kutoka kwa mtu yeyote ikiwa atateuliwa mwenyekiti wa IEBC. Wa pili kwenye kiti moto alikuwa Ann Atieno Amadi ambaye kati ya mwaka 2014 na mwaka 2024 alikuwa msajili mkuu katika idara ya mahakama. Amadi anayemezea mate kiti ambacho wengi hawakitamani kamwe kutokana na sababu mbalimbali za kiusalama, alisema kuwa anajua Mungu wake atamsaidia ikiwa ataingia ofisini.
What does Anne Amadi bring in terms of leadership, in terms of courage, in terms of integrity? Because people die. We know of very key officials who died in unexplained circumstances up to today. It will be high, high voltage.
I'm a very courageous person. I don't look it, but I am. And I always know that if I'm doing the right thing, then I'm guided from high up. I draw my strength from sticking to the truth, what is true, because the truth can never become a lie.
Amadi vilevile akilazimika kujitetea dhidi ya madai ya kumuuzia raia mmoja wa Uingereza dhahabu feki ya shilingi milioni 102.
There's actually no reason for me to be in that case and named as the first respondent, because the firm that is involved, I resigned from it in 2014. So it was an attempt to shake me, an attempt to mudsling my reputation, because I've upheld my integrity. I do not have skills in gold trade, and I had nothing to do with it.
That I would,
Watatu kikaangoni alikuwa Charles Nyachae ambaye kwa sasa ndiye mwenyekiti wa baraza la shule ya serikali maarufu kama Kenya School of Government. Charles ambaye ni mwanawe aliyekuwa waziri mashuhuri wakati wa serikali za hayati Jomo Kenyatta, hayati Daniel Moi na hayati Mwai Kibaki, Simeon Nyachae alisema kuwa hatarajii kamwe kufa ikiwa atafanywa mwenyekiti mpya wa IEBC.
A close friend of mine, a very close friend of mine, a professional colleague, when I told him I am applying for this job, he told me, my brother, are you sure you want to do that? I asked, oh, many people have asked me that question. I said yes. He told me why. I asked him why. He told me, you know, you should be ready to either lose your life or your integrity. That's exactly the words that he used. I told him, no, I do not intend to lose my life in serving the people of Kenya as chair or commissioner of IEBC. And I have no intention at any point of compromising on integrity. And I think it's defeatist.
Mgombea wa nne kuhojiwa alikuwa Edward Katama Ngeywa ambaye ana ulemavu wa kusikia.
If I was given this opportunity, I'm conversant with the system. And in terms of administrative and governance issues, I've participated in procurement processes at the county assembly. I've participated in the budget making processes.
Kesho itakuwa zamu ya Erastus Edung Ethekon, Francis Kakai Kissinger, Jacob Ngwele Muvengei na Joy Brenda Masinde Mdivo kuhojiwa.
Safari ya kujaza pengo lililoachwa na aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC marehemu Wafula Chebukati imeng'oa nanga rasmi leo hii, huku Wakenya wanne wakifika mbele ya jopo la uteuzi kujipigia debe. Mchakato mzima utaendelea kwa siku mbili zaidi, huku Wakenya wengine 7 wakitarajiwa kufika mbele ya jopo hilo la uteuzi. David Muthoka, NTV, Nairobi.